Hapa kwa gym tunapendana, tunasaidiana.
Okay.
Unaweza tu kunitoa
Huwezi jikalisha for once.
nijikalishe wa. If I need help, I need help.
Unataka kusave the world.
But,
You need help?
yeah. So kama mtu ana need help, we give them the help. So nataka kubeba weight sasa. Ndio. Mwende big screen. Nani mnaweza kunitoa kwa big screen?
Okay.
Eh. Naweza nitoa mkunywe chai, mi nibebe weights zangu. Then nifanye my last workout. Umesema Muhesh?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kama sisi ndio tumeshape, unajua kuna there's a lot women wanaweza kuprovide kwa society given a chance, but because our systems zimekuwa built on under patriarchy na women hawajapatiwa chance, so right, ndio maana tuko kwa hii set yenye tuko nayo sahii.
Chimi wako kwa gym.
Huyu ni Lilian yupi?
Lilian ule wetu.
Lilo.
By the way, Diana, unavai position gani, women representative?
Eh?
See, women rep is just a position by itself.
Yeah.
Mm? You know, Mabe.
What's funny?
Who is that? Hii live iko na vituko.
What's funny?
Bebe.
What's funny? Anavai for women representative.
I don't know. Maybe she's just laughing at something else. That's okay.
Bwana yangu vile anaona uko kwa gym anafurahia.
Oh,
Ndio nacheka.
Munikome na bwana zenu. 5 minutes, we go to the bike.
Kebe wewe. Anyway, ni sawa.
Thanks, Lilo.
Thank you, Lilian.
Grace alienda wapi? Grace,
Sasa tunafaa kukumotivate aje mheshimiwa? Tukucheze daima, mimi Mkenya, mwananchi mzalendo.
mnavyotaka, vile mnavyotaka.
Nataka nini? Kusapotiwa mtaptap mtume gifts.
Natumaini, najitolea daima Kenya.
A gift. Na amekuwa hapa tangu
Oh, hakuna mtu anasupport.
Wote aje mablari, si tumekugift ama?
asubuhi. Na amekuwa hapa tangu saa 2 asubuhi.
Nani huyo?
Imejazwa.
Hebu munimalizie hiyo life goal tafadhali.
Okay, tukumalizie live goal gani? Umeweka nini? But umeweka nini?
Mnimalizie life goal ya handouts hapo.
Umeweka roses.
So, nikisema hivyo I'm not meaning anything bad. She deserves it.
No, yeah, it's okay, it's okay.
Amekaa hapa tangu asubuhi.
Leo uko na uchokozi ingine ama ni
Ukitoka gym nitakupea mushene.
mimi ndio naona? Huh? Eh, nikitoka gym uko na mshene.
Nitakupea mushene. Eh, jana Muli alisema ati anaongeanga na bwana ya Meru Priti akiwa job.
Okay.
Chekesha.
Anyway, wacha kidogo niende pause.
Haya.
Thank you, Carol Caroline.
Wenye
Thank you.
haya. Wanataka kuniona poa. You wanna look at me good.
Wow.
So we are going to the next session.
D,
Hmm? Nataka kuniona poa.
is this you?
Yeah, this is me. Kwani unafikiria ni nani? Si ni mimi. Just me. So naenda kwa kulift to weights hapa. So tuendelee. Nataka nenda kwa hiyo
Hii gym iko so girlish.
Thank you.
The gym is girlish. Msichana wapi Gracie? Nilikuwa nataka tuende na yeye 100 kg, sijui ameenda wapi.
Sasa Diana, hebu
Ameshuka,
Thank you, Terry.
eka simu kando, hebu eka simu mahali, achana na simu.
ameshuka. Okay, acha ni load.
Fungua kamera alafu weke simu kando hivyo tukuone ukiexercise.
No, I need to reposition myself. I have to find a position ya kukaa na find a place ya kuweka simu. Unajua these gyms are not designed for pa kuweka simu vile unavyofikiria. Sio gym zote ziko na hiyo. Kuna places unaweza weka simu, there are places you really can't. That's why okay. Ah, sitaki kwenda kukaa na huyo mwanaume. Huyu ni handsome, huyu ndio nikae kando yake. Huyu ni kama
Focus. Story handsome tena.
Kwani si tuko kutega kwani pia?
Handsome.
Kwani unafikiria hapa kwa gym pia watu hawezi tega? Ndio unakuja hapa kutuambia. Hai, hai.
Mi ningeenda gym lakini kunanyesha.
So natafuta pali pa kuweka hii nini? Pa kuweka simu ndio mnione nikivuruta hii kitu. Wacha ni 10 pounds.
Nitawasupport kwenda
Wacha tuweke 30 kilograms.
Yeah, Oscar Komboka.
Nani yo? Oh, stupid. You still here? Still using it?
Oscar Komboka.
Oh, okay. Oh, okay, no problem. Okay. Ah, watu na maroho zao chafu chafu kama nini. Nilikuwa nataka kutumia kitu ingine hapa na ako kamutu na hicho kichwa chake kikubwa. Oh, anataka kunilimit. So guys, unfortunately this part of it I don't have, sina inaitwaje? Sina kamera ya kuwaekea at this point of this hii part, sina kamera ya kuwekea. Nani?
guy.
But I'm going to try.
You are looking good, D.
Chu, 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 chu. So nina pull the weight from my back zikikuja hivi juu.
Mm. Serious.
So sina what do you call it?
Sawa, tutoe tu kwa kamera.
Sina place ya kuweka kamera, yani mnione vizuri. But this is where I'm seated and this is me. I'm gonna be pulling this, the things, the weight behind me. Sawa? Poleni, sina place ya kamera. Another 20 minutes of me being here, then that's it. I think I'll do 20 kgs each. I'm working a lot on my arms and my back because it's necessary. Umeelewa? So I wish I had a place ya kuweka kamera ya, but sina. Sasa ni place tu mahali hapa. So ninataka kuonyesha this thing the way it looks like. Sijui kama mnaweza kuona. Mnaona? I'm pulling on this. I'm pulling on this too. Mkono zangu zitakuwa hapa. Then the weights ziko hapa. Mnaona? So yeah.
So siwezi kuwaonyesha because I'd have nowhere to place my phone. Imagine siwezi. There's nowhere to show. Hakuna. Ati nimepatia analyzers content. Yes, analyzers, get your asses off the ground. Start working out.
Watoe makuma kwa nyumba.
Nini? Yeah. Judana anafanya hiyo kazi na wao je?
Angalia,
So good. Stressing on my stomach nice. I wish I had a way to show you.
Tunaenda kwa campaign, so we need attention yote. Unajua tunataka all attention, so angalia, document kila kitu, highlight.
We,
Attention yote, we need it right now.
mbona leo nasikia kunyamba na hii kitu? My God. Ama ni juu nimekula kidheri.
Yeah,
We. Ai, ai, ai.
Ulinyamba kwa live ukiwa kwa gym. Haki hiyo hiyo naye sitakutetea.
Eh? Ah? Hautanitetea?
Ah, hiyo tutasimama kando.
Utasimama kando?
Nyamba tu ni afya, ni afya.
Okay, that's better. 20 is good. Good, thank you. Support too. Support is what we need.
Absolutely.
Yeah. We, hiyo kitu si inadunga matako. Oh. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay.
Ati wanasema ya pollution iko karibu.
Hmm?
Really?
Nini iko karibu?
Christine, hiyo haisound kama motivation.
Nini? Nini sio motivation?
Hapana, we Dana, we Dana focus. Hiyo ni story yetu na comment section. We focus na exercise.
Mnafanya nini?
We are just having a conversation. Endelea na story ya exercise, yeah.
Oh, okay. Niko sawa, usijali.
Yeah, so comment section.
We. Oh. Aha. Nyinyi hata mna mziki, hata hakuna motivation.
No, we have to motivate. Ah, babe, can I play some music? Yeah, I want to play some Kenyan music to motivate my girl Diana. Can I have it?
Hata nicheke. Ai.
Yeah, YouTube, Kenyan music.
We. Grace yako?
Kenyan, just any Kenyan music.
PA. PA wangu mnajua ameepa. Live live. Kuzangewezana na hii.
YouTube, yeah. Ah, but Diana sifungue hata kamera tukikumotivate, tunajua tunamotivate nini.
Unajua hakuna vile nitafungua kamera.
We are motivating you.
I'm trying to place the camera somewhere, sioni.
Ah, old school.
Hakuna hata place ya kuweka hiyo kamera.
Yeah, old school. Old school, yeah.
No place to put the camera. Najaribu kufigure out, unajua najaribu kufigure out exercise yenye naweza fanya na niwaekee.
Wewe wacha. Toa hii kitu hapa hivi kwa mkono. Oh, sorry. Do you hear something? Get rid of this. Angalia. Okay, Diana.
What is it?
Sijui nitakumotivate aje.
This is the East African Overdose Mix.
Yeah.
Overdose.
Ndio njia ya kunimotivate.
Wacha tuweke chini ndio tuongee.
DJ
Hata una JBL.
Sina JBL Diana, nikikwekea full blast. Wacha nikuharibu masikio. Acha madhara. Diana is telling me I don't have.
Give the right.
Ati JBL. Diana.
Mm.
We get together.
No.
Ati JBL, Diana, don't disrespect me.
Mm? Na una nini?
But don't
La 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 la.
Diana.
Mm?
Yeah, you're saying something?
Mimi mi na workout, natengeneza magoti.
Oh, unaongea.
Mi natengeneza magoti zangu.
Ah, okay.
Unataka tuongee nini?
Together we can do this together. Mr. Baby, nama basically chini hidhurai. Githurai.
Githurai. Nani ana?
Naamka kumekucha, napita Mama Ngina nasikia chukua. Baada ya muda naona demu wakishua
Hey,
nikwambie
miguu. Unataka tu dance?
Ah, nataka kumotivate tuende gym.
Miguu. Si niko kwa gym.
Okay, anything you want me to play? Ama to we have a conversation?
Ah, ah, guys. We do, you guys do you. Mi niko sawa.
Yeah, okay.
I'm good.
So mnajisikia aje? We have a conversation. Ama
Whatever you guys wanna do, I'm good. I'm open. Mm.
A host, Mamlari. Host, tufanyaje?
Yeah. Tukunywe chai.
Tukunywe chai.
Eh, keni chai tukunywe tucheke. You need help with that? You're good? Haya.
Dini kutoa big screen kidogo.
Munitoe.
Tu.
Eh, hapa kwa gym tunapendana tunasaidiana.
Okay.
Unaweza tu kunitoa.
Huwezi jikalisha for once.
Nijikalishe wa. If I need help, I need help.
Unataka kusave the world.
But
You need help?
yeah. So, kama mtu ana need help, we give them the help. So, nataka kubeba weight sasa. Ndio. Mwende big screen. Nani mnaweza kunitoa kwa big screen?
Okay.
Eh, naweza nitoa mkunywe chai. Mi nibebe weights zangu. Then nifanye my last workout. Umesema Muhesh?
Mwache. Nani akunywi? Lakini mko hapo na hizo mdomo zenu mnakunywa hadi chrome na mnakuja kuanza kwa dress. Ngojeni siku yenye nyinyi mtagonjeka ndo mtatuambia hivi.
Huyu muhindi ni wa wapi? Wa mgani?
Siku yenye mtagonjeka
Bibi ya Kioi.
Mwindi ni nani?
Ex.
Huyu mwenye ako kwa screen.
Oh, analia,
tuambie juu ameambiwa ako na
Na kwani anaongea Kiswahili?
Ya, anamtetea.
communicate
Nani huyu?
anamtetea.
Mimi siwezi wapea, mimi
Bibi ya Kioi.
Yeah.
nawaambia niwaambie ukweli, mkitaka mnijudge, mkitaka mseme.
Huyu ni ule nani? Alikuwa anaitwa Karo, alikuwa anaitwa Kate.
Kate.
Eh.
Kate.
Kwani amekuwa mzungu?
Oh,
Yeah. Eti analalamika mtu nini Kioi.
Mimi
ana
vyema. Aha, acha nikuandikie namba yake. Sasa nitaandika namba yake ama yangu juu hajatoka usi bado.
na si amebleach.
Inbox ni pin yake.
Na si kimebleach.
Brown.
Ama ni nini ni inaitwa aje
Hata juaje kama pesa imetolewa.
Si filter, si filter.
filter?
Amebleach.
No, si filter.
Unatumia iandike hapo.
Amebleach kweli kweli. Rafiki ya Mikebe.
We, huyu si ni pia ameinyonga na Big Daddy.
Huyu ni best yako.
Niwape yangu.
Si ananyonga. Hii ni cadet.
Niweke yake ama yake.
Hao ni makadet wa Big Daddy. Hao ni makadet wa Big Daddy. The cadets. These are Big Daddy's cadets.
Nakwambia umuhano.
Hmm?
Umuhana sisi tumeambiwa bipolar ndi sisi tutachanga za
Hao ni makadet.
Tufanyeni hivi.
mazishi basi.
Kama ni singojeni tuingie,
Mtachangia nani?
Itakiwe.
afungue live tuingie,
Mchangie nani Kioi?
Mm.
yeye mchange kwa
Nani atamchangia team bipolar?
Aha.
Tumesema tutakusindikisha za mazishi.
Mimi kama mazishi ni hiyo ni yes. Yes.
mtu asiambie najiweka kwa simu za kutoka nikiwa na
After kutone,
Aha, niweke.
time yenye
after kufanya nini sasa ni yoga ya mwisho.
tuende huko nitawa
Trisha, huyu ni wewe?
Yes.
Ekenemo.
Sasa hiyo inakuanga ya kuwind up the hard work, alafu sasa unasikia ni kama mwili damu imeteremka all over.
Hello.
Naweza fanya mpaka ni bend niweke miguu kwa kichwa round.
Necessary.
Mnataka tujione sisi si ni wanyonge, sisi ni viumbe dhaifu.
Hapana, nyinyi si wanyonge.
But you guys ni wanyonge for sure. Hii ni wanyonge for sure. Kwani ni kesho?
Nyinyi si wanyonge. Unajua age go tunateseka sana when we grow older, so you need to keep your bones flexible. Huh?
Mnataka tujione sisi si watu flexible.
Nyinyi ni wanyonge. You are not.
You are flexible. You are just unafanya tu mchezo, but I think you are very flexible. Kwanza we Mikebe vile unaongea. Ah, ah.
Mungu anawaona.
Mkebe is not flexible.
Hawa ndio my age go.
She must show us.
Ati age go.
Wadau.
Age go anainua miguu hivi kama Jack
Age go.
Hey.
Chan.
Eti ndo nashangaa anajitanga age go.
Yeah, age go. Sisi tunajipanua kabisa.
Anaweka mpaka kwa kichwa.
Tunajipanua.
Anajitanga age go.
Age go, sisi tunajipanua vizuri. We spread our legs good.
Eh, go ndio mnatushinda sasa.
Mna overdo.
Mikebe, oh, you are that jealous. Hivyo ndo vile jealous inakuwa. Like seriously? Hivyo ndo vile unasikia? Eh? Acha kukuwa na hiyo jealousy. Hiyo rate, no need.
Jealousy, jealousy.
Cha huyo ni wewe.
Yeah.
Eti
Eh, na uko flexible eh?
Kwa nini mnashangaa? Kwa nini mnashangaa na Trisha akifanya vitu kama hizi?
I am trying to keep myself young now. The days are running.
ati kwa Likobe wanasema bipolar wachange. Okay.
Bipolar watachanga mazishi. Hapo tuko. Waambie hivyo. Kama ni mazishi we are good.
So it's true the guy is sick ama tu anasema tutuchange?
We don't care. As team bipolar, we don't care. What happens, what is coming, we don't care. Sawa. We don't.
I finally saw some of one of his clip yesterday. The face is swollen. That guy organs zake kuna yenye iko na hitilafu. I hope that they're taking good care of him.
So mpeleke hospitali.
Nijikute kabisa.
You are free to take him to hospital.
Wewe, he, mheshimiwa jamani, si unihurumie.
You are free to take him to hospital. You're free to take him to hospital. Uko free.
Etifobe.
Vile unavyotaka. The way you want. You can take him to hospital.
Nitaenda huko kwa village kwenye nilizaliwa, nitafute a very old mama that is suffering and analimia watu. Huyo ndio naweza shughulikia nipeleke hospitali because I know the things they go through.
Mamlari, ulikuwa unataka kuniona Mamlari, that's me.
Yeah.
Not TikTok. Hey, you look beautiful.
Uko smart du.
Hey, umeona vile amesimama we? Hey,
Amefitunya, amefitunya
we, hakuna mchezo.
Yeah. So ni hivyo. So the main issue niko nayo, what I'm currently working on sana sana is my arms na huku. That's what I've been working on. That's why most of my exercise iko targeted for here. By the way, niko na trainer, msione tu niko hivi. Niko na trainer.
Oh, you're trying to firm up everything.
I have, yes.
It looks good.
Yeah. Very, very necessary for me to do so. Sasa hii ujue nikipata bwanako namshika ndi aniachi. Hivyo. Ningekuwa na mziki ningekuwa sasa naenda nalo, lakini nyinyi hata mna mziki. I'm warming up to go back to the treadmill for 30 minutes and I'm walking.
Uendeshe kama ile yangu nilikwambia.
Kwa bike ya bike ile.
Yeah. Nimeenda hapo kwa nini, nimepata watu in the morning watu wako uli fix men. Hapana, na fix kuma yako kwanza. Shix, nikisha fix kuma yako nita fix men. Bado kuma yako iko kombo, tukisha straighten tuta nini, ndio nitakuja kwa zangu. Sawa? Yeah, hivyo tu. Nikishamalizana na yako tutakuja kwangu. Juu nashughulika sana na zangu. Nataka kupumzika kidogo ndio niende kwa treadmill tena.
Miguu ufanye training zote, lakini miguu simalize zikuwe vijiti. Umesikia?
Unaona mguu zangu?
Ati ndumbu.
Eh, usimalize ndumbu, maliza kila kitu lakini si ndumbu.
Hii haziishi, hizi haziwezi isha, ziko poa. They can't go away. I have very nice legs, haziwezi disappear hivyo. Kitu ilikuwa ina disappear kwangu ilikuwa ni matiti na matako. And now they are back. We are doing good. Unaona? We are doing good. Matako zangu zilikuwa zimehang, zilikuwa hapa. So they are back up. So we are doing good. So far so good. Aya guys, narudi kwa treadmill alafu we see what next. Mikebe, utaki tuende kwa treadmill na wewe? I am going to do. Hapana, sisi tuna strengthen mfupa. Wewe endelea tu kukaa hapo wewe.
Tena anatetea mifupa.
Wewe endelea kukaa hapo bila kujistrengthen. Wewe ndio utabaki peke yako.
Nini winter ikiisha nitaanza hata mimi kwenda gym.
Mvua inanyesha haezi toka.
Winter nitakuwa natembea.
Nyanga usiku wa manane.
Ah, summer nita, nini hata kukianza flooring nitaanza kutembea. Ninatembea 5 kilomita.
Niwaambie kwanza gym, ukitaka kwenda gym vizuri usiende na watu. If you want to go to gym vizuri unaenda tu kivyako. Anyway, nimekuja tu kwa sababu yenu, nilikuja juu yenu. If you want to concentrate on the gym, uendi na watu.
Unaenda tu peke yako, then you'll be okay. Hybrid. Total beauty loin muscle toning.
Zinanionyesha mtu. Niuliza tu swali.
Homeless kama mimi inakuja kwa gym juu hapa ndio naweza nikaoga. Sina pali pa kuoga.
That is a good idea. Una save maji na sabuni.
Na bafu ya gym inakuanga nzuri, unaoga, unaingia sauna, ukienda kwa mti uko sawa, hata usikii baridi. I know.
Mi sauna za majuu zilinishinda juu ya hiyo kumix wanaume na wanawake. We jameni, niliona vitu za maajabu ajabu.
Kwani yenu haiko separated ala?
Je, jamani separated wapi? Munaingia nyi wote pamoja, wazee wanaingia wengine. Hey, guy. Hey.
Hey, yetu iko separated. Kuna paka ya watoto na kuna ya watoto wakitoka swimming pool kwa sababu gym iko na swimo. And then kuna ya wamama na kuna ya wababa na kuna wale wako unisex, wale both mrengo and mrengo. There is a lot of consideration here.
Jamani nyingi haziko separated.
Mrengo ni mrengo.
Munaingia, nakwambia mamdadi, tuliingia, tulikuwa wa kwanza. Haya, tulikuwa tumeenda vacation huko Bayern huko. Sasa si unajua kuna hizo hoteli ziko ni kama nini relaxation, kuna spa, kuna steam, kuna nini. Tukaingia wa kwanza, hatuna nguo, tumelala hivi kidogo kidogo, mmoja mmoja akaanza kuingia. Nikafunika matiti na nikajifunga hivi towel. Watatu anaingia na kila mtu anaingia. Kumbe nilijua hizi mijulu hazifananangi.
Kama mjulusi ina nini inasema hi chekesha.
Wanaingia zikihang tu. Wanne akaingia, watano, nikasema mimi sikai hapa nini. Na si wazee wa young. Alafu unaona mwingine ameingia ni muyang kadogo gai, ninasema huyu ni nini
Na wewe Mikebe, wewe nashuku ulikuwa unafanya sampling wewe Mikebe, nakujua.
iko wapi? Hapana, aki hivyo ndivyo nini za huku jamani ziko. Alafu mi macho zangu sijaiona hiyo, ni maajabu. Unajua niliishi kusikia ati huku tuliingia wa kwanza, tumerelax hivi tumelala, tunafikiria sasa hii masaa hakuna mtu mwingine anaingia. Wacha watu waanze kuingia na nituguka tu shosho, alafu hata vijana wadogo na wasichana wadogo ni sauna kubwa kabisa. Haya, msichana akaingia, msichana mdogo bila nguo, yani msichana 30s 20s, na kumejaa waguka.
Ako ndeve.
Mi saa hizo nimeshtuka, nimejifunga nini, nimejifunga towel, nimefunika matiti na nikafunika mzigo yangu. Waguka wamelala tu wameinua hivi. Ninaanza kuambia bwana yangu, si ujifunike wewe, hata wewe. Ananiambia hii, kwani kuna shida? Wacha waanze kuingia. Mi sijaiona mboro nyingi hivyo, alafu zote ziko fani fani. Kijana hata heri zao wazee. Kijana mdogo aliingia, alikuwa na kadogo hivi. Nilisema mwadhani, nilitoka mbio nikasema wacha niende kwingine.
Ah,
Nakwambia ni
hata Kenya ziko separate.
Kwa hivyo macho ilikuwa tu pale kwa Mboro.
Niwachekeshe.
Wacheni niwaambie, hata nyinyi mngeangalia wapi?
Hebu tuchekeshe Fox.
Nilikuwa niangalie kichwa.
Eh? Kuna mama ameingia live analia machozi ati kuku yake imekuliwa na umbwa, sasa anataka achangiwe. Na
Eh.
analia, alafu ni mjanja kwa comment ameweka only super fan ndo anaweza comment.
Wow. Ati kuku yake.
Na huyu mama namjua, huyu mama ashapandaga kwa Nyako akiomba mchango.
Hapo amewaenza kama ameweka only fan. Super fan.
So hata
Ameweka only super fan.
Amewaweza.
mkitaka kumchamba mwezi.
Hamwezi. Huyo ndo anajua.
Wacha nikwambie Mamlali, nini za Germany, sauna, achana nazo hizo.
Turudi kwa Mboro sasa.
Niliona sina hiyo courage, sina, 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 sina. We
Turudi kwa Mboro.
Kebe basi huku Mikebe,
nakwambia nani nili watu wananiambia ati niliangalia hizo vitu, ulikuwa wanaingia hivi, kitu ya kwanza unaona pa pa na wako tu sawa.
Mikebe, tembea huku utakuwa na
Hmm?
Musolombo.
raha sana. You will not even wanna go back. Tembea huku kwetu.
Ziko separate.
Ah, najimassage sasa.
Kuna privacy na kuna raha. Wanawake wanapendwa kuliko hata wanaume.
Wow.
Now I'm massaging my body because kufanya gym na nyinyi ni maajabu.
Hata mimi nilikagua hizo nikajua gai, wengine hata ni disability. Hadi ni,
Kufanya gym na team bipolar ni maajabu.
umei nini enda alafu ninaanza kuzidiscuss na bwanangu. Bwanangu ananiambia hakuona. Ninamwambia hukuona ya ule mwingine ilikuwa
Mnaona hii
Kibe wao unasema mjulus na hao mashosho wale wanaendaga huko, matako imeanguka, matako imeshuka yani kama chapati
surely.
na mbona matako zao ni kama ukitoboa hivi maji itatoka,
imeshuka huwa zinahang hivyo kwa nini?
Ala.
Matako huwa imehang, alafu ukiangalia mahips pia zimehang, zinakaa kama nini zimehang huku
Mimi ni
alafu tumatiti tu vibaya baya mbaya mbaya.
zinaanguka.
Endeleeni kucomplain hapo na mimi niko kwa kiti na massage mpaka kuma yangu. Hii kiti iko na mangumi zina massage mpaka kuma.
Nini kuna hizo pia swimming nini, watu huingia uchi, watoto, wazazi, kama muende nini, wewe mother in law wako.
Ama huyu anasema FKK wewe.
Ni club hizo sijaienda mimi, si yuko exposed.
Eh.
Shauri yako.
Ati mnaingia uchi, mbona mnaingia kwa club uchi?
Aya, hiyo iko mob huku, si uendanga kwa naked club, nude club.
Hiyo si ni usherati?
Kwani nini mbaya na usherati? Tunaenda huko na nude club, tunaingia kwa pool zenye ziko moto.
We, hizo sijai hata nasikianga kuna swimming pool huku unaingia ati mkiwa uchi familia mzima. Hizo sijai jaribu. Kama sauna ndio nilipata depression, wacha ikae tu.
Hapa hiyo siwezi kwenda uchi na familia naye siwezi, lakini mi huendanga kwa bar zenye watu wako uchi. Naenda tu kwa hiyo bar mkiwa uchi, mnakaa tu hapo nyinyi wote kwa maji uchi. Nothing wrong with that.
Hata kuna nini, kuna strand zinaitangwa aje?
Na huyo anaandika swinger club, swinger club, swinger club si ya uchi. Swinger club ni ile kila mtu analala na mwingine, it doesn't matter who is who. Hiyo ndo swinger club.
Kwani mi sijatembea?
FKK,
Endelea hapo.
FKK ndo ile mnaenda mkiwa uchi.
Swinger club, but unajua kuna club zingine pia mnaingia kwa maji uchi, ukitaka kudinyana na mtu mnadinyana tu.
Yak.
Yeah, I think that's a good way to live. Yule hii kuma itakulwa na mchwa huko chini. Mi naigawa tu sai anywhere.
Hii wacha yangu ingiwe na mchwa basi, kama hiyo ndio kujua maisha, wacha ikae.
Ah, ah, hapana. Sitaki.
Mimi hata sauna nililast hiyo, sitaienda sauna unless mtu
Mi sitaki mchwa inikule.
Alafu
anijengee yangu private.
Mikebe, alafu ushaingia ile ya mashoga tu peke yake,
Naa,
ya malezi na
Hiyo pia iko ni poa.
naweza shinda huko nikiangalia watu.
mashoga peke yake.
It's very nice. Niliwaambia nilikuwa nasikia kunyamba, si hii kitu hii massage imenipiga nini kwa mkundu mpaka mnyambo imepotea. Hii. Yaani inakupiga ngumi we.
Hata nini, kuna hizi beaches zenye watu wanaenda wakiwa strand, zenye watu wanaenda wakiwa uchi huko, ingi na nguo.
So bibi ya Peter Kioi anakuwa anasema aje?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.